Welcome to Land Surveying Civic Education class. Sasa lesson ya leo itakuwa hivi, how do the rich handle their cases? Sasa ujue lazima mimi niwajanjarushe vyenye matajiri huwa wana handle kesi zao wanaweza kushinda. Ujue matajiri wanga wako na kitu naitanga family lawyer. Family lawyer huu ni advocate to the High Court, lakini yeye huwa ana maintain legality ya ile familia, kwa sababu ile familia iko na mambo mingi sana. Ile familia iko na will, maybe iko na trust, ina run businesses, so kuna that agreement ama negotiations between different parties ili wa run collaborations za business zao ili waweze kumaintain their wealth. So kuna familia ambao wanasikia wako na wealth sana na ni wanga wako na family lawyer. Huu family lawyer huwa mkubali kwenda kotini. Huu family lawyer wanga ni wale wa pale ndani kuensure maybe kama wako na new employees, ana ensure that legality is formed, how contracts zinaandikwa, kama let's say wako na tendering process, all that. Hiyo ndio kazi ya family lawyer. Sasa wakiwa na kesi kotini, this is the way they do. Huwa wanaketi pale kwa nyumba. Wakiketi pale kwa nyumba, family inapatana, inapata session with the family lawyer. Inawaambia tunataka hivi na hivi, we want legal opinion. So wakifungua, in case wako na kesi kotini, hawakubali hata huyu advocate wao apeleke ile kesi kotini. Kesi inabakingi kuwa mikono yao. Sasa kama ni submission ama ni a certain process ya koti inafaa kufanywa, this is what they do. They call different lawyers. They wanapigia lawyer number one, wanamuuliza, "Tell us your consultation fee, ukuje, you drive all the way, ukute familia, you have a 2, 3 hour session. After 3 hour session tukulipe for legal opinion." Umenipata? So sasa before yule wakili akuje, atakuwa amepewa details na huyu advocate family lawyer, atakuwa ametumiwa documents na nini anafaa kureview, na atakuwa amesainiana contract, maybe non-disclosure agreement, kuensure that anything that utapata hii kesi utatumia against us ama you'll not be able to reveal it. Sasa wakili namba 1 anakuja, anapata familia imeketi chini, inamse wanaadresiana na yeye. Hivyo wanaenda wakili namba 2, wanapata legal opinion kutoka wakili mwingine, wakili namba 3, wakili namba 4. Sasa kati ya wale wakili wanne walikuja physically kwa ile location, ndio sasa advocate wao who is a family lawyer wakiwa na mkubwa wa familia, the representative, wataamua that huyu ni yeye na tunataka tuandikie hiyo submission. Maybe we have a certain submission in case ama kesi imefika certain process, so we need to submit something. So tunaona opinion ya huyu is much better. So what lesson do you learn from the rich, the way they handle your cases? Ukiwa na kesi yako kotini, you always hire other experts. Kama ni ya shamba, umenipata? Shamba unaweza ujue a surveyor amefanya land law, na siku hizi kuna surveyor wamefanya mediation. Get it? Na pia you can get professional mediators, you can get even professional arbitrators. Wakati umepata huyu yule surveyor mwenye amefanya, unajua anaelewa shamba, you get me? Anaelewa documentation, hizo documents zinawekwa aje, you get me? Hata the DCI, ukiwa na kesi yako una investigate. Yes, the DCI is a profession mwenye anafanya hivyo, but it's not specialized mambo ya shamba as a surveyor is. Mambo ya shamba, a surveyor is always, you cannot take, huwezi puuza surveyor mwenye amekuwa 15 20 years akihandle kesi zako za shamba. So what you do, anakujanga, you call this surveyor, pay their consultation fee, buy them a coffee. After umefanya hivyo, watakuambia the expertise, they'll be able to punch holes, watakuambia kesi yako ikoaje, then baadaye utarudi kwa wakili wako, lakini ujue huu ni advice, you get me? Si kumaanisha that nasema ati we bypass ama tukose kuheshimu advocate to the High Court mwenye anahandle kesi yako. So baadaye ndio sasa utaenda mkiketi meza na yule wakili wako, you'll be having a lot of data, kwa sababu kama ni shamba, expert wa shamba amekwambia kila kitu, what you need to obtain, what document you need, you get me? So that is Land Surveying Civic Education class. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote kuhusu shamba, I am specializing in land law. You can always call me. I charge a consultation fee. I'm available in office. You can pass by office, and I'm available to come take a cup of coffee at your preferred location.
At a token of appreciation. Thank you.